Hallelujah. I take this opportunity in the mighty name of our Lord Jesus Christ
Nachukua fursa hii katika jina la Yesu Kristo
to greet all the dwellers of this small market here
kuwasalimu wakazi wote wa soko hili
and also to welcome you in the mighty name of our Lord Jesus Christ
na pia kuwakaribisha katika jina la Yesu Kristo
so that we can share the word of God together.
ili tukaweze kushiriki neno la Mungu pamoja.
There is nothing greater than sharing the word of God.
Hakuna kitu kikubwa kama kushiriki neno la Mungu.
There is nothing which is so valuable more than the word of God,
Hakuna kitu cha dhamana sana kama neno la Mungu,
because all any other thing shall pass away.
maana kila kitu kingine chochote kitapita.
But the Bible says the word of God shall be there eternally.
Lakini Biblia inasema neno la Mungu litakuweko hapo hadi milele.
Therefore, it is good for us to give respect unto the word of God.
Ndio maana ni vyema tupeane heshima kwa neno la Mungu.
And that's why, by the love of the Lord Jesus Christ,
Ndio maana kwa upendo wa Yesu Kristo,
God has decided to send us here today
Mungu ameamua kututuma mahali hapa siku ya leo
so that by the grace of God we may share together the word of God.
ili kwa neema ya Mungu tukaweze kushiriki pamoja neno la Mungu.
And therefore, I humbly welcome each one of you.
Ndio maana kwa unyenyekevu nakaribisha nyote.
I know you are there going about your businesses.
Najua mko pale mkifanya biashara zenu.
I know somebody is seated somewhere listening to us.
Najua kuna mtu ameketi mahali anatusikiza.
And you are there because God wanted you to be there today.
Na uko pale maana Mungu alitaka uwe hapo siku ya leo.
I know you might have planned as a man to be somewhere else today,
Najua kama mwanadamu ungeweza kuwa umepangia kuwa mahali pengine siku ya leo,
especially at this particular hour.
haswa wakati huu wa jioni,
But the Lord purposed that you hear his voice.
lakini Mungu alitarajia kwamba usikize sauti yake leo.
And by the grace of God, I pray that you harden not your heart,
Na kwa neema ya Mungu naomba kwamba usifanye moyo wako kuwa mgumu,
you block not your ears,
usiweke ntaa kwa masikio yako,
but I believe that God who brought you here has a purpose for your life.
lakini naamini Mungu ambaye alikuleta hapa ana makusudi kwa maisha yako.
And it is my prayer that the word of God may accomplish that which was sent for.
Na naamini na ni ombi langu kwamba neno la Mungu liitimize kile ambacho kimetumwa.
And that's why you are here.
Ndio maana yake uko hapa.
God allowed you or purposed you to be here
Mungu alitaka uwe mahali hapa,
because he knew we shall be here.
maana alijua tutakuwa hapa.
And I want to tell you that we have not brought here a new religion.
Na nataka kuambia hatujaleta hapa dini mpya,
We've not been sent here by any denomination.
hatujatumwa na dini yoyote hapa,
We've not brought here any religious drama.
hatujaleta hapa kuigiza kokote kwa kidini.
I know it is very common today.
Najua ni jambo la kawaida siku ya leo,
It has been formalized.
imewekwa kukuwa jambo la kawaida,
It is like a social affair
ni kama jambo la ni mkusanyiko wa kawaida,
for people to gather and have a crusade.
watu kukutana na kuwa na mkutano wa crusade, lakini ni la uchungu sana
But it's so painful to see that it is not the will of God for what men are doing today.
kuona kwamba si mapenzi ya Mungu kila ambacho wanadamu wanafanya siku ya leo.
And that is why, by the grace of God,
Ndio maana yake kwa neema ya Mungu
we are really pleading with you.
tunawaomba, tunawasihi sana kwa neema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo,
Tunawasihi sana, by the grace of God, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, that you take some little time to listen to us today.
ya kwamba ukaweze kuchukua muda wako mfupi tusikize siku ya leo.
And it is my prayer that God may talk to your heart.
Na ni ombi letu kwamba Mungu anene na moyo wako,
You be like the people of Berea
mkwe kama watu wa Berea
who confirmed everything that was said by Paul by the word of God.
ambao walithibitisha kila kitu ambacho Paulo alisema kwa neno la Mungu.
And if you find it to be so in the Bible,
Na ukipata kwamba ni hivyo jinsi ambavyo imeandikwa,
then it is better for you to run for your life.
sasa itakuwa bora wewe ukimbilie maisha yako.
And that is my main prayer today for this market.
Na hilo ndio ombi langu kuu kwa soko hili siku ya leo.
Just give us a little of your time.
Mtupe tu muda wenu kidogo,
And I pray that God may touch your heart
na naomba kwamba Mungu akaweze kuguza moyo wenu
so that you may listen to us for this little moment.
ili mkaweze kutusikiza kwa hii muda mfupi.
So my name is Felix Oilu,
Jina lake ni Felix Oilu,
And I remember for about the last 30 years I was preaching in this market.
Na nakumbuka kama miaka 30 iliyopita nishaihubiri kwa hii soko.
I was a young man.
Nilikuwa kijana mfupi mdogo.
And I remember very well I stood under those trees there.
Na nakumbuka vizuri nilisimama chini ya hizo miti.
And we preached in this market here.
Na tulihubiri kwa hii soko hapa.
We moved somewhere into the villages here,
Na tukaingia ndani ya vijiji mahali fulani hapa,
praying for the sick and afflicted.
tukiombea wagonjwa na wale ambao wako chini.
I remember one testimony.
Nakumbuka ushuhuda mmoja.
There was an old mama somewhere in the village in here
Kulikuwa na mama mzee hapa ndani
who was possessed by the demons of Misambwa.
ambaye alikuwa amepagawa na mapepo ya misambua.
She had not eaten for a whole week.
Hakuwa amekula kwa wiki mzima.
And denominations had taken their keshas and kesha after kesha.
Na madhehebu yalikuwa amepeleka pale kesha baada ya kesha.
But nothing had happened.
Lakini hakuna kitu ambacho kilikuwa kimetendeka.
But we went there in the name of the Lord Jesus Christ.
Lakini tulienda pale kwa jina la Yesu Kristo.
It took us not more than 2 minutes to pray for that old woman.
Haikutuchukua zaidi ya dakika 2 kumwombea.
Then she called for the food and she ate comfortably.
Na akaitisha chakula na akakula vizuri sana.
I want to say this without the fear of any contradiction,
Nataka kusema hii bila uoga wowote
that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forevermore.
kwamba Yesu Kristo ni sawa jana, leo na hata milele.
What he did 30 years ago,
Kile ambacho alifanya miaka 30 iliyopita,
he is here to do it even today again.
hata leo ako hapa kuitenda tena.
Our Lord Jesus Christ changes not.
Yesu Kristo habadiliki.
He is the Rock of Ages.
Yeye ni mwamba imara.
When he saved
Wakati anapookoa,
in those days, in the Bible days,
alipookoa siku zile za kibibilia,
he is here today to save somebody.
hata siku ya leo ako hapa kuokoa mtu.
And I want to believe God is here to speak to somebody today.
Na najua Mungu ako hapa kunena na mtu siku ya leo.
Today, God is here for you.
Mungu ako hapa siku ya leo kwa ajili yako.
And if you have any person who is suffering somewhere,
Na kama uko na mtoto ambaye anateseka mahali popote, kama uko mahali popote hapa,
if he's around here, we are not going to run away after preaching.
hatuendi kutoroka baada ya kuhubiri.
We are here.
Tuko hapa.
And we are here by the command of the Lord Jesus Christ.
Na tuko hapa kwa amrisho la Yesu Kristo.
We believe in this Bible.
Tunaamini kwa Biblia hii.
For the Bible says in the book of Mark
Maana Biblia inasema kwa kitabu cha Marko
that Jesus Christ confirmed the preaching of the gospel
kwamba Mungu alithibitisha kuhubiriwa kwa neno
by signs and wonders.
kwa ishara na maajabu.
And we are here believing in that Bible,
Na tuko hapa tukiamini hilo neno,
believing and knowing for sure that the word of God is true.
tukiamini ya kwamba neno la Mungu ni ukweli.
For Jesus said,
Amen.
Maana Yesu alisema,
let the word of every man be a lie, but the word of Jesus Christ
wacha maneno ya kila mwanadamu iwe uongo,
Amen.
be true only.
lakini neno la Mungu lilikuwa kweli siku zote.
And we are standing here by the commission of Jesus Christ.
Na tumesimama hapa kwa
By the commission of Jesus Christ.
tumetumwa na Yesu Kristo.
For he said, go into the whole world, preach the gospel to every creature.
Kwa maana alisema nendeni ulimwenguni kote mkihubiri neno kwa kila kiumbe.
So we are here to present to you the gospel of the Lord Jesus Christ.
So tuko hapa kuwahubiria injili ya Yesu Kristo.
And the gospel does not come in word only, but also in demonstration of the power of the Holy Ghost.
Na injili haikuji kwa maneno tu, inakuja kwa madhihirisho na ya nguvu ambayo tunaamini Mungu ako hapa
And we believe God is here to confirm his word.
kuthibitisha neno lake.
Hallelujah.
Haleluya.
We believe without any fear by what man may think, without any fear of what man may think
Tunaamini bila uoga, bila uoga kile ambacho mwanadamu anaweza fikiria
or what man may say.
ama kile ambacho mwanadamu anaweza sema.
But we are standing here in the promise of the word of God.
Lakini tunasimama hapa katika ahadi ya neno la Mungu.
And the Bible tells me
Amen.
Biblia inaniambia ahadi za Mungu haziwezi shindwa.
the promises of God never fail. Hallelujah.
Haleluya.
Now, before we read the word of God, let us pray.
Kabla tusome neno la Mungu, taka tuombe.
Almighty God, in the mighty name of our Lord Jesus Christ,
Mungu mkuu, katika jina la Yesu Kristo, tuko hapa Yesu,
we are here, Lord, not for our show,
si kwa kujionyesha,
but to present you before these people.
lakini Bwana kukuthibitisha mbele ya watu hawa.
And we pray in the mighty name of our Lord Jesus Christ
Na tunaomba katika jina la Yesu Kristo
that you come down, Lord Jesus.
ya kwamba uje chini Yesu,
Manifest yourself unto your people
ukaweze kujidhihirisha kwa watu wako
the same way you manifested it 2,000 years ago.
jinsi ulivyojidhihirisha miaka 1000 iliyopita.
For you are the same yesterday, today, and forevermore.
Maana tunajua ni sawa.
Sawa jana, leo na hata milele.
You live forevermore.
Unaishi milele, unaishi kwa umilele.
You live eternally. Your word is also life.
Na neno lako pia ni uhai,
For your word is you, Lord.
maana neno lako ni wewe Bwana.
And therefore, Lord Jesus, we take this opportunity to bring you down to the same.
Ndiposa Bwana Yesu Kristo, tunachukua fursa hii tukiweza kukuleta chini hapo mfalme,
And we come against every principality, every power of darkness that is upon this market.
tukikuja kinyume cha kila nguvu, kila ngome na nguvu za giza ambayo iko juu ya soko hii katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of our Lord Jesus Christ, I render powerless
Nazifanya
any resolution that has been made today against this meeting in the spiritual realm
kila mamlaka ambazo zimefanywa siku ya leo dhidi ya mkutano wa siku ya leo katika anga ya kiroho
by Satan and his powers, by Satan and his angels.
na shetani na nguvu zake na shetani na malaika wake, na wafanya wasiwe na nguvu tena.
I render it powerless now. Lord, I believe in what you showed us, Lord.
Bwana, tunaamini kwa kila ambacho ulituonyesha.
You showed us what is taking place in this market.
Ulituonyesha kila ambacho kinatendeka hapa.
And therefore I bring down all principalities and the powers of Satan,
Ndiposa tunavunja kila nguvu za shetani, tukizileta chini ya miguu zetu katika jina la Yesu Kristo.
bringing them under our feet. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, may you be exalted above all.
Baba, ukaweze kuinuliwa juu ya kila kitu.
For that is why we are here.
Ndio maana tuko hapa katika jina la Yesu,
In the name of the Lord Jesus is the only name that we've been given above all names.
katika jina la Yesu, kwa jina ambalo tumepewa juu ya jina zote, ambalo
The only name to be exalted. No any other name.
hakuna jina lingine, hakuna jina la mwanadamu, si jina la dini
Not the name of any man. Not the name of any religion. Not the name of any denomination.
wala jina la dhehebu, bali si jina la askofu, bali ni kwa jina la Yesu Kristo.
Not the name of any bishop. But the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya!
In the mighty name of Jesus Christ we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
We are turning to our Bibles.
Tunafungua Biblia zetu,
We are reading from the book of Jeremiah.
tunafungua katika kitabu cha Yeremia,
Jeremiah the prophet.
Yeremia nabii.
We are reading chapter 2.
Nasoma Yeremia 2.
I want us to read. Far from me, and have walked after vanity.
Asema hivi: baba zenu waliona dhuluma gani kwangu, hata wakafarakana nami, wakafuata ubatili, nao wakawa ubatili.
Verse 13.
Mstari wa 13.
For my people have committed two evils. They have forsaken me, the fountain of living waters, and hewed out cisterns, broken cisterns that can hold no water.
Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji.
I want us to repeat verse 5,
Nataka turudie mlango wa 5,
because that interpretation in Kiswahili is not right.
maana huu tafsiri wa Kiswahili hauko sawa.
Thus says the Lord, what iniquity have your fathers found in me?
Hivi asema Bwana, je, ni dhambi gani ambayo baba zenu wamepata kwangu?
Ni uovu gani
Uovu gani?
have your fathers found in me,
Ni uovu gani ambayo baba zenu wamepata kwangu,
that they are gone far from me
ambao wameniondokea
and have walked after vanity and are become vain?
na wakafuata ubatili, nao wakawa ubatili?
May God add his blessings upon the reading of the word.
Mungu akaongeza baraka kwa usomaji wa neno lake.
I want with all sincerity of my heart
Nataka kwa unyoofu wa moyo wangu wote
to plead with you people,
kuwahisi enyi watu,
to plead with each one of you,
kuwasihi kila mmoja wenu
just to take a look at what God is saying in his word.
mkaweza kutazama tu kile ambacho Mungu anasema kwa neno lake.
God is not just addressing anybody else,
Mungu haongeleshi tu mtu yeyote yule,
but he says, my people.
lakini anasema watu wangu.
And I want us to take heed upon the word of God.
Na nataka tuweke mkazo, tuangalie sana neno la Mungu.
Many times we are used to so much of a religion.
Unajua mara mingi tumezoea sana dini,
We are so much
Ni ya dhamana sana,
A great value than anything in the world.
ni ya thamani sana kushinda kila kitu duniani.
A great value than that denomination you value.
Ina dhamana sana kuliko hiyo dhehebu.
A great value than your bishop.
Ina thamani sana kushinda askofu wako.
A great value than the headquarters of your denomination.
Ni ya dhamana sana kushinda makao makuu ya dini yako.
That is why I'm pleading with you today.
Ndio maana nawasihi siku ya leo
Listen to what the word of God is saying.
usikize kile ambacho neno linasema.
Stop gambling with your soul.
Mwache kucheza kamari na nafsi zenu.
Stop doing business with your soul.
Mwache kufanya biashara na nafsi zenu.
The day is coming when ye shall stand before God,
Siku inakuja ambao mtasimama mbele za Mungu, siku ya hukumu, na kila mmoja wetu
the day of judgment, and each one of us shall be judged by the word of God.
atahukumiwa na neno la Mungu.
We are not going to be judged by the creeds of our denomination.
Sio hatuendi kuhukumiwa na desturi za dhehebu zetu.
We are not going to be judged by the teachings of our denomination.
Hatuendi kuhukumiwa na mafundisho ya dini zetu.
God is not going to respect any teaching of any denomination.
Mungu haendi kutii mafundisho yoyote ya dhehebu zetu.
He will respect his word.
Ataheshimu neno lake peke yake.
God is not even a respecter of persons.
Mungu ataheshimu wanadamu,
He is a respecter of his own word.
anaheshimu neno lake peke yake.
And that's why my brother, my sister, that is why my father, my mother, my son, my daughter,
Ndio maanake ndugu zangu, dada zangu, ndio maanake baba yangu, mama yangu, bwana, kijana yangu, binti yangu,
I'm here pleading with you.
niko hapa nikiwasihi,
Don't gamble with your soul.
usicheze kamari na neno na nafsi yako.
There's a lot of gambling today
Kuna kucheza kamari kwingi siku ya leo katika hizi madhehebu.
in these denominations. People in denominations are gambling with the souls of people.
Watu wako kwa madhehebu wanacheza kamari na nafsi za watu,
Just the way politicians are gambling with the citizens.
jinsi ambavyo wanasiasa wanacheza kamari na
There is no difference in denominations and politicians today.
hadi hakuna tofauti kati ya madhehebu na wanasiasa.
But listen to what God is saying.
Lakini sikiza kile ambacho Mungu anasema,
That ask your fathers,
na kwamba ulizeni baba zenu,
what iniquity have they found in me?
je, ni uovu gani ambayo wameiona kwangu?
Listen to that cry of the Spirit of God.
Sikiza hiyo kilio cha neno la Mungu.
It is not a man talking, but God is saying, ask your fathers, ask your bishops, ask your overseers, ask the headquarters of your denomination.
Sio mwanadamu anaongea, lakini Mungu anasema, ulizeni baba zenu, uliza askofu wenu, ulizeni waangalizi wenu, muulize makao makuu,
What evil have they found in God
ni nini uovu gani ambao wameipata kwa Mungu
that has made them to go far away from God?
ambaye imewafanya wakaenda mbali na Mungu.
And let me tell you, my brother, let me tell you, my sister, if God says people have gone far away from him,
Wacha nikwambie ndugu yangu, wacha nikwambie dada yangu, kama neno linasema watu wameenda mbali na yeye,
who are you to say you are closer to God?
neno nakwambia wewe utasema kwamba wamemkujia Mungu.
The word of God is true.
Neno la Mungu ni ukweli, wewe ndio muongo.
You are a liar. The Bible says, what iniquity have they found in me
Biblia inasema, je, ni uovu gani ambayo wameiona kwangu
that has made them to go far away from me?
ambayo imewafanya waende mbali na mimi?
I want to believe the Bible, not what you think, not what your bishop is saying,
Nataka niamini Biblia, si kile ambacho unafikiria, si kile ambacho askofu yako anasema,
but I want to believe what the Bible is saying,
lakini nataka niamini kile ambacho Biblia inasema kwamba watu wa Mungu
that the people of God have gone far away from God.
wameenda mbali na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
I hope I'm talking to somebody in this market.
Na mimi ninanena na mtu kwa siku hii.
What evil have we found in him
Je, ni uovu gani ambayo tumeipata kwa Mungu
that has made us to gamble with our souls?
ambayo imefanya tunacheza kamari na nafsi zetu?
What evil have we found in him
Je, ni uovu gani tumeipata kwake
that has made us to go to denominations
ambayo imetufanya tukaenda kwa madhehebu
and receive the thoughts of men
na tukapokea mapokezi ya wanadamu
instead of the word of God?
badala ya neno la Mungu?
Somebody listening to me,
Yule yote ambaye ananisikiza,
I'm pleading with you tonight in the mighty name of our Lord Jesus Christ.
na wasihi siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, okoeni nafsi zenu kutokana na kizazi hiki ambaye imejaa uovu.
Save your soul from this generation that is full of evil. Save your soul from this
Okoeni nafsi zenu Wangu, si watu wa shetani, bali watu wangu wamefanya maovu mawili.
Not Satan's people. My people have done two great evils. Evil number one, they have forsaken me, the fountain of the living waters.
Uovu wa kwanza, wamenikataa mimi chemichemi ya uzima.
What have they done?
Wamefanya nini?
Number two, they have hewn
Jambo la pili, wamejitengenezea
the broken cisterns.
mabirika ambayo yanavuja,
And not just a broken cistern, but the Bible says that can hold no water.
na si tu mabirika ambayo yanavuja, Biblia inasema ambayo haiwezi shikilia maji.
Listen to me, for the sake of your soul.
Mnisikize, kwa ajili ya nafsi yako.
God is righteous.
Mungu ni mwenye haki,
He shall judge us by his word.
atatuhukumu na neno lake.
He says, you bishop, you my mother, you my father, what have you done?
Anasema, nyinyi maaskofu, yeye mama yangu, ewe baba yangu, je, umefanya nini?
You have done two great evils.
Umefanya uovu mbili kuu.
You have forsaken the Lord,
Umemwacha Mungu
who is the fountain of the living water.
ambaye ni chemichemi ya maji ya uzima, na umefanya nini lingine?
And now what have you done? You've gone ahead to go and yearn for yourself
Umeenda tena kujitengenezea wewe mwenyewe birika, na hii birika ni birika ambayo inavuja maji, ambayo haiwezi shikilia maji.
a cistern. And this cistern is a broken cistern that can hold no water. What a terrible thing.
Ni kitu gani ambayo ni cha kuhuzunisha sana?
There is a very big difference
Kuna tofauti kubwa sana
between a fountain of water
kati ya chemichemi ya maji na birika.
and a cistern. A fountain of water is not man-made.
Chemichemi ya maji haitengenezwi na mwanadamu.
A fountain of water is a natural thing made by God himself.
Chemichemi ya maji ni kitu ambacho ni cha asili ambayo ilitengenezwa na Mungu.
Listen to me, my fellow preacher.
Nisikize wewe mhubiri mwenzangu,
You that is telling people lies.
ambaye unaambia watu uongo,
You that is teaching the commandments of men.
ambaye unafunza mapokezi ya wanadamu, Mungu anasema
God is saying, you have forsaken him, who is the fountain of living water,
umemwacha ambaye ni chemichemi ya maji ya uzima,
and you have gone
Amen.
na mmeenda kuendelea mbele kujitengenezea mabirika, na si birika tu, lakini birika ambayo imevuja, inavuja.
ahead to make a cistern. And not just a cistern, but a broken cistern. Not just a broken cistern, but it cannot hold any water.
Sio birika tu ambayo inavuja, lakini birika ambayo haiwezi shikilia maji.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
These our denominations cannot hold the word of God.
Inamaanisha dhehebu zetu haiwezi shikilia neno.
These denominations that were made for ourselves cannot bear the word of God.
Hizi madhehebu ambayo tumejitengenezea haiwezi shikilia neno la Mungu.
Listen to me.
Ili nimunisikize.
A fountain,
Chemichemi
it brings forth its waters
inajitolea maji yake yenyewe
by the power of God.
kwa nguvu za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
By the power of God.
Kwa nguvu za Mungu.
You don't need a man-made pump. Hallelujah.
Hauhitaji pamba ambayo imetengenezwa na mwanadamu.
You don't need a generator.
Hauhitaji mtambo wa generator.
You don't need electricity to pump the water.
Hauhitaji stima ili kuweza kuleta hiyo maji.
But a fountain of water that is made of God, it springs by itself, by the power of God.
Lakini chemichemi ya maji ambayo imetengenezwa na Mungu inajileta kwenyewe kwa nguvu za Mungu.
Listen to me, that the word of God, which is by God himself, it comes forth,
Msikize, hiyo ni neno la Mungu ambaye ni kwa Mungu mwenyewe, ambaye inapokuja
it comes by the power of the Holy Ghost.
inakuja kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
But in our denominations, we teach what our seminaries tell us to teach.
Lakini kwa dhehebu zetu tunahubiri kile ambacho makao makuu inatuambia tuhubiri.
You must make a man-made power.
Lazima ujitengenezee.
Mamlaka na nguvu ya mwanadamu. Hallelujah. And that is why I'm pleading with you for the sake of your soul.
Ndio manake nakusihi kwa ajili ya nafsi yako.
The Bible says that the fountain of the living water,
Biblia inasema kwamba chemichemi ya maji ya uzima ni Mungu mwenyewe.
it is God himself. And what happens with the fountain?
Na nini inatendeka na chemichemi?
It is self-cleansing.
Inajiosha yenyewe.
Hallelujah.
Amen.
That water, when it springs up,
Hiyo maji inapotoka
it Comes with the power of cleansing.
Inakuja na nguvu ya kuosha.
Hallelujah.
Amen.
And that is why where the true word of God is, where the word of God is, in the presence of the Lord, there is a lot of cleanness.
Ndio maana, ndio sababu mahali neno la Mungu halisi liko, mahali ambapo neno la Mungu liko, mahali na uwepo wa Mungu kuna kusafisha.
The word of God is clean.
Neno la Mungu ni safi, inaleta usafi.
It brings the purity. Hallelujah.
Haleluya.
It cleanses our churches.
Inasafisha makanisa yetu, inasafisha boma zetu, inasafisha mioyo yetu, inasafisha ndoa zetu,
It cleanses our homes. It cleanses our hearts. It cleanses our marriages. Not by the power of man, but the power of God does it.
si kwa nguvu za mwanadamu, lakini kwa nguvu za Mungu mwenyewe.
That water keeps clean.
Amen.
Hiyo neno linaifanya safi.
Even if you dirtify it, it will just spring forth and cleanse itself.
Hata unapolichafua bado itatoka na ijioshe.
But what happens with a cistern?
Lakini nini inatendeka na birika?
It holds dirty water.
Inashikilia maji chafu,
It holds dirty frogs.
inashikilia chura chafu,
It holds snakes.
inashikilia nyoka.
It is a stinking place.
Ni mahali ambapo pananuka.
If you have to cleanse it, you go back tomorrow.
Kama inafaa uisafishe, lazima uende huko kesho,
It will dirtify itself again.
lakini bado itajichafua.
That is the condition of our churches.
Hivyo ndivyo makanisa yetu ilivyo.
Full of witches, full of drunkards, full of adulterers, full of fornicators, full of liars.
Imejaa wachawi, imejaa walevi, imejaa wazinzi, imejaa wazinifu, imejaa waongo.
Every hateful thing, like the Bible says,
Kila kitu inachukiza ambayo Biblia inasema
it has become a cage.
imekuwa ufungwa
A cage. Imekuwa ni nyumba of every hateful bird.
ambaye ya kila ndege mwovu.
Ni kiota cha ndege ambayo anachukiza. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
And that's why God is crying.
Ndio maana yake Mungu analia, anasema
He's saying, you have left him, the fountain
mumemwacha chemichemi
of living waters,
ya maji ya uhai,
and you have gone to make yourselves broken cisterns that can hold no water.
na mumeenda kujitengenezea mabirika yanayovuja ambaye haiwezi shikilia maji.
That is why, my brother, my sister, you have no peace.
Ndio manake ndugu yangu, dada yangu, hauna amani,
Hallelujah. Because God is not in our churches.
kwa maana Mungu hayuko kwa makanisa yetu.
Why are we not having God in our churches?
Kwa nini hatuna Mungu kwa makanisa yetu?
It's because we have forsaken his way.
Ni kwa sababu tumekataa njia zake,
We have forsaken his word.
tumekataa neno lake.
That is why today, I'm pleading with any preacher that is listening to me.
Ndio maana yake siku ya leo naomba kila mhubiri ambaye ananisikiza,
You don't have a heaven where you will take those people.
hauna mbingu ambayo utapeleka hao watu.
Come back to the word of God.
Rejeleeni neno la Mungu,
Return to God so that the people of God may receive their God,
mumrejee Mungu, ili watu wa Mungu wakaanza kumpokea Mungu wao
who is the fountain of the living waters.
ambaye ni chemichemi ya maji ya uzima.
What the Bible says, that the people love lies.
Maana Biblia inasema watu wanapenda uongo.
Am I communicating?
Je, naongea na mtu?
I want us to read the book of Jeremiah.
Nataka tusome kitabu cha Yeremia.
See what God is saying.
Sikiza kile ambacho Mungu anasema.
That people love falsehood.
Watu wanapenda uongo.
Jeremiah chapter 5. Turn with me to Jeremiah chapter 5, verse 30 to 31.
Geuka na mimi Yeremia 5 mstari wa 30 na 31.
Na waulizeni kama.